Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika swala ambayo unatakiwa uiswali usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa. Swala hii anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla lailatul jumaa, mtu atakayeswali usiku wa kuamkia Ijumaa, baina al-maghrib wal ishai, ukiswali swala hii baina magharibi na isha, 12 rak'at, ukiswali rakaa 12, yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi, katika kila rakaa ukasoma alhamdu mara moja, wa qul huwallahu ahad 10 marra, na ukasoma qul huwallahu ahad mara 10, basi fakaannama abadallahu ta'ala 12 sana, atakuwa ni sawa sawa na mtu aliyemwabudu Allah miaka 12. Siyaman nahariha, tena atalipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mchana kwa muda wa miaka 12. Wa qiyama layaliha, na Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili mara miaka 12. Yaani usiku wa kuamkia Ijumaa, siku Alhamisi kuamkia Ijumaa, ukiswali rakaa 12, unaswali rakaa mbili mbili, unatoa salamu kama vile salatu tarawehe mpaka zitimie rakaa 12. Lakini katika kila rakaa, rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu, zote hizo kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10. Alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10. Ukifanya hivyo usiku kwa kuamkia Ijumaa baina magharibi na isha, ukiswali rakaa mbili, ukinuia na waitu usalli rakaataini salatun lailatul jumaa lillahi ta'ala, ukifunga swala yako, raka yako ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10 mpaka rakaa zako zote 12 ukimaliza. Kwa hiyo utakuwa unaswali rakaa mbili unatoa salamu, kila baada ya rakaa mbili unatoa salamu, kila baada ya rakaa mbili unatoa salamu mpaka rakaa 12 zote zinamaliza. Lakini hakikisha kwa kila rakaa utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10 mpaka rakaa zote 12. Mtume Muhammad anasema ukiswali swala hii basi Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 12, na atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 12, na atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesimama qiyamul laili miaka 12. Hizi ndio fadhila ambazo zinapatikana katika salatul usbu'i, swala za kila wiki na swala za kila siku. Tumuombe Allah tujalie kheri, usiache kuswali swala hii kwa sababu zina fadhila kubwa sana na zina faida kubwa sana. Lakini pia ukihitaji nikuunge kwenye grupu langu la WhatsApp, nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. Ukihitaji kuungwa kwenye grupu la WhatsApp 0777 79 93 59, utapata faida nyingi sana. Hizi zote utazipata na maswali utakuwa na uwezo wa kuuliza. Tumwombe Allah tujalie kheri, tusikose kuswali swala hizi kwa sababu zina faida kubwa na fadhila kubwa sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.